Maisha ya bongo,
Kutafuta
siri nyingi michongo,
imejificha,
utapeli na uongo.
ukikucha
Indo bongo bongo Dar es Salaam, chabule unachoweza pata salamu tu, maana pesa ndo imeshika hatamu, na ukija na jembe mjini utalima lami. Maisha ya bongo
maisha ya bongo bala
maisha ya bongo
yamejawa visa,
maisha ya bongo
maisha ya bongo bala.
Ndio piga hesabu sasa.
Hesabu nyingine ngumu.
Dear Adrian, it's so sad that you had to cheat.
Ndo zako wewe, ila mimi sahau.
Unajua katika maisha yangu sasa hivi umekuwa unanipa wakati mgumu sana. Kama tembo ya tisa.
Serena, yani kiukweli nimekuja kuangalia unavyoendelea, sio nakaa huko mbali, sijui unaendeleaje, sio vizuri.
Umefanya poa kuja kuniangalia.
Usijali.
Saizi niko poa at least kidogo tu si sana.
Nafurahi. Alafu ilo begi mbona umeweka hapo kitandani?
Nilikuwa na nini natoa nguo za kuvaa. So nikaisahau hapo, but nitatoa tu.
Okay. Mambo mengine vipi lakini? Hapo unapaonaje mazingira?
Pako poa kabisa.
Wanakuhudumia vizuri? Na imani unafurahi.
Alafu nimerelax at least. Feel vizuri.
Una amani kabisa ya moyo jamani. Hivyo ndio maana nakwambia yani urafiki zaidi ya undugu. Yaani wewe ni ndugu yangu Serena, yani achilia mbali kwamba urafiki na nini. Yaani
Hey, wewe kwanza hujui vile mimi na feel. Hey, I think I owe you one. Very soon. Nitakusurprise.
Asante sana mpenzi. Serena, kimenileta hapa kikubwa nitaka kuangalia unaendeleaje kwa sababu sio tunaongea tu kwenye simu. Umeona? Kwa hiyo nimekuja kuangalia hali yako, una tatizo, kuna changamoto gani?
Umefanya poa. Umefanya poa, nashukuru. Sahii hakuna, so far I'm okay. Just
Kwa sasa hivi hakuna stress yoyote.
nimepunguka kidogo tu.
Jamani, nimefurahi.
At least unaona saizi na smile.
Yaani wewe ukiwa na furaha mimi pia nakuwa na furaha mpenzi wangu.
I know, I know.
Nafurahi sana.
See, let me get us something to eat ama drink.
Kuna simu hapo.
Hii haifanyi.
Ungewaambia wakubadilishie nyingine au wakubadilishie chumba kingine.
Ni sawa. Ni hapa tu nje.
Haya sawa mpenzi, usijali.
Sawa. Naja.
Haya sawa.
Boy.
Haya. Yaani duniani kuna watu wengine akili zao. Adrian, nilikwambia nini? Sio Kamila, nilikwambia nini? Huwezi kushindana na mimi Adrian. Nini? Sasa sikiliza. Mke wako aliko ninajua mimi. Sawa? Kwa hiyo na huwezi kunifanya lolote lile. Nini nikwambie kitu? Adrian unajisumbua. Sawa? Na ukimwambia mtu yoyote, na imani unajua mimi ni nani na nina uwezo wa kufanya nini. Usicheze na mimi. Nilikwambia mimi ndo Kamila na huwezi kunikwepa kwa lolote.
Haya.
Yaani
Nimeorder.
nilikuwa naangalia material ya hii simu yako, nzuri sana, yani nzuri sana kwa kweli, yani ni simu fulani hivi nzuri mno.
Nzuri.
Kamila anaweza akasababisha mimi ndoa yangu ivunjike hivi hivi kweli? Na mimi nimwache hivi hivi? Hivi nimfanye nini huyu Kamila? Kwa nini ananinyima raha?
Da. Sijui kwa nini nilijiingiza na yule mwanamke sijui kwa nini nilijiingiza katikati ya mapenzi na yule mwanamke. Kweli na mke wangu hivi hivi aondoke mke wangu, mimi nimwache mke wangu? Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Mimi nitadili na Kamila. Na mke wangu nitahakikisha amerudi nyumbani.
Karibu. Oh, Mama Matunda. Safi, karibu.
Za kwako.
Salama, vipi? Karibu mwana, wasiwasi gani?
Asante.
Au cha moto hicho?
Ujaze tuliona. Za wewe?
Mimi nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Sasa Alan, kwani unanifanyia hivi?
Vipi tena?
Hivi una maana ukumbuke kama nilikuomba appointment na bosi wako nataka kuongea naye.
Oh, Mr. Edward, kila kitu nishakiseti kimekaa vizuri.
Na issue naye ya msingi kweli, please. Naomba nisaidie nione naye. Yaani hata dakika mbili tu mimi zinanitosha sana kujiexpress.
Si unajua hivi vitu ni program.
Ndio.
Na mimi nimeshazungumza naye nikamwambia Mama Matunda anakuja.
Ah,
Nishamwambia, mimi sinajua au
So naweza nikaenda sasa.
Sasa hivi kwa sababu this week kuna vikao vingi. Michelle hapa anakukaja na program mpya ya kutuletea vikao tu.
Michelle ndo nani?
Mtoto bosi.
Ah, okay.
Sio ataka kampuni ipae kama ndege iende.
Lakini bwana mimi shida yangu, mimi sina shida na Michelle na program, na shida tu ya boss. Yaani nataka tu nionane naye yani.
Sawa. Basi usijali, mimi niachie kazi nitakucheki.
Lini? Maana mpita tu mara moja.
Nitakupigia Mama Matunda. Una vitu vya uji uji wewe.
Bana basi usiache.
Brandi wa moto. Baba anafaidi nitakuja
baadaye.
Haya bwana. Mama swala hapa. Wakubwa wanafaidi aisee. Tutashindwa sasa.
Kuliko ni mbona mapema?
Yaani nimechoka. Yaani sijui kwa ninaanza kuchoka mapema hivi.
Yaani umechoka shule, umechoka.
Sio shule. Baba wa?
Yuko huko ndani, alikuwa si huko nje na mafundi wake.
Yaani nimechoka shule siku hizi, ni sijui napaonaje, sijui.
Tuachane kwanza na hayo, nayo mimi naye tuongea baadaye, maana hiyo ni serious issue. Hamna mtu ambaye anachoka kusoma.
Sure.
Ndugu yangu,
Niambie.
Adrian ana matatizo. Sijui kakumbwa na nini, yani anatia huruma. Unajua amekuja ofisini na utasema mbeba mizigo. Hata sijui ana matatizo gani, hata sijui amekumbwa na nini.
Sasa wewe inakuconcern vipi labda?
No, yani unajua yule mfanyakazi mwenzangu, afu yule binadamu kama mimi. Yaani alivyoingia ofisini vile, sijui si alivamiwa. Yaani sijui hata kakumbwa na kitu gani, yani siwezi kujua, yani anatia huruma.
Hivi ngoja kwanza. Hivi unajua Michelle, mimi mpaka siku hizi yaani sijui nakuonaje. Sio siku hizi, maana hizo tabia zako ni za yaani tangu naanza kukufahamu dadangu, tabia zako hizo sijui utaacha lini.
Mimi nimefanya nini tena?
Kwa nini unaonea huruma watu ili weje? Yale maisha yake yeye, wewe una maisha yako na yeye ana maisha ya kwake. Sijui Adrian kafanya nini? Sijui Adrian mimi hanihusu. Mimi maana kama unakoga unakosa story, mimi hizo mambo zako sijui za nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, sio unaniambia.
Taratibu,
Bwana unakera bwana. Yule na maisha yake, ana mke wake, sisi hapa kuna kwetu, sawa? Ndio. Maisha mambo gani kila siku kama
Sasa hizi
sawa, shikamoo baba.
Maraba. Vipi? Mnalumbana kitu gani? Naona kama story nzuri hapa.
Si huyu mwanao.
Alikuwa ananihadithia story zake za chuoni kwao, sijui kuna lecture amefanya kitu gani sijui.
Unajua nimeshangaa wewe na yule mtu mnagombana. Utanichoma. Kutokuona huku pia mambo mengi. Kichwa kimoja hiki kinajaa vitu kila vile. Mbona umechoka ghafla nini?
Nimechoka. Kamila, mimi naomba kuuliza. Hivi unajua Serena alipo?
Serena?
Selena huyu ninayemfahamu mimi au Selena mwingine?
Selena huyo unayemjua wewe
Sio kwa nyumbani kwake?
hayupo.
Wewe.
Kamila, hebu usinivuruge. Unataka kuniambia rafiki yako hujui yuko wapi kweli?
Brand, yani kwanza wewe ndio unaniambia hapo unaniuliza. Mimi najua yuko nyumbani kwake siku zote. Mpaka naongea naye kwenye simu najua yuko nyumbani kwake. Na namuuliza uko wapi, ananiambia niko nyumbani.
Kamila hayuko nyumbani ninavyokuambia.
Makubwa.
Sijui Selena yuko wapi? Yaani hapa hata mume wake nimetoka kuongea naye, naye hajui yuko wapi.
Yaani kwanza unajua nasikia kama vile ni mambo mazito ambayo unaniambia. Mimi sijui, najua yuko nyumbani kwake.
Nakwambia nimetoka kuongea na Adrian, ananiambia hajui. Simu yangu Selena mwanzo alikuwa anaita hapokei, sasa hivi amezima kabisa, simpate na hata hatujui yuko wapi.
Sasa kwa hapo tunafanyaje?
Yaani Mungu wangu, ndugu wangu sijui yuko wapi. Yaani hata sijui. Sasa naye Selena anaondoka jabi hata kuniambia mimi dada yake jamaa. Sasa hapa mimi nafanya naanzia wapi kumpata?
Yeye na mume wake labda kuna ugomvi au kuna kitu kimetokea.
Wanasema mume wake ananiambia kwamba alikuwa tu kidogo, lakini anashangaa mwenzake asubuhi anarudi hayupo.
Make sasa iko wapi? Mimi sijui.
Sijui. Basi hebu sikiza nikwambie.
Nenda basi labda kituo cha polisi ukatoe taarifa.
Nimeenda Kamila kote nimehangaika hamna.
Kwa sehemu za mochwari labda anaweza akawa amekufa.
Tumeenda Montreal kote hayupo. Yaani ndio maana nakwambia hata wewe hapa. Ukitoka hapa mtu saidizane tu kumtafuta yani kwa sababu ishakuwa tabu yani.
Basi labda atakuwa au ampata mume mwingine kwa sababu naye mwanamke huwezi kujua.
Ah bwana Kamila ushaanza naye mazungumzo. Hebu tuondoke huko.
Nakutania bwana.
Hebu bwana.
Vipi cho?
Safi tu.
Ha? Mimi nakaa tu pale na mafundi nasikia kelele kelele ikasababisha niingie ndani.
Hivi hawa mafundi unamaliza lini? Una muda mrefu?
Wana kama siku mbili watamaliza tayari.
Maana na wenyewe wamekuwa na longolongo mno. Kila siku siku mbili, kila siku siku mbili. Unasikia raha tu kukaa hapa.
Hadi mafundi.
Usinitake nianze tena hapa.
Sasa jamani, wale mafundi wao wanakubuguzia nini?
Wamalize kazi waende, unachosubiri kitu gani? Afu dad, nimekumbuka. Uliniambia utaniingizia hela kwenye akaunti mpaka leo imekuwa kimya.
Nimekumbuka. Nimekumbuka. Basi tuangalie kesho.
Tuangalie.
Nikitoka kazini utanikumbusha tena. Nisije nikasahau. Sawa?
Mafundi.
Niacha wewe.
Hamna kitu na.
Dad, siku hizi mtoto wako amekuwa mkorofi sana. Na nitafuta muda mwingi na muangalie tu. Sije ukalia. Unanijuaga habari zangu nikianzaga.
Baba, kazi unayo. Mtoto tu. Mtoto unayo, hongera. Mtoto tu.
Mm.
Au naye.
Kwa sababu gani?
Sasa mafundi. Anyway, tuache that lunch tayari.
Lazima umzoee.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Unajua hawa jamaa wametoka kununua hisa sasa hivi. Lakini sasa wanaogopa kodi.
Kodi lazima ulipe.
Hmm?
Yaani kodi lazima ulipe.
Sasa kwa nini waogope sasa?
Sasa na biashara bwana, biashara sometimes kuna watu wanaofanya nashindwa kuelewa. Kwa sababu wewe unakwenda kununua hisa alafu unaogopa kodi.
Unaogopa kodi?
Sasa lakini makampuni ya hisa lazima uende na documents zote. Kuanzia kodi na vitu vingine, certificate of registration, articles zako nini.
Ndio.
Umeona, lazima upeleke huko.
Ndio, ndio. Watu walikuwa wameshazoea vibaya, unajua eh?
Da.
Mm.
Sasa Mr. Edward,
Mm.
najua mara nyingi wewe ni mshauri wangu mkubwa sana katika kazi
Mm-hmm.
na katika maisha ya kawaida. Mimi na tatizo.
Tatizo gani?
Tatizo langu ni kwamba mke wangu Selena hayupo nyumbani kwa sasa.
Kwa nini?
Nilitarajia utaniuliza hivyo. Lakini mimi mwenyewe sijui. Yaani sijui tatizo ni nini.
Siniambie.
Nimetoka kazini, nimerudi nyumbani nakuta pale message tu kwamba yeye ameondoka, na lakini nimekaa labda natania, labda natania mpaka sasa hivi naona kimya.
Tatizo ni nini?
Sijui. Sijajua bado kwa sababu kama tatizo lipo, mimi nafikiri kama tatizo lipo kikawaida lazima mkae chini mshauriane.
Ndio.
Mara sasa mkishashauriana juu ya meza pale, nafikiri hata duniani hamwezi kushindwana.
Kwa hiyo kaamua tu kuondoka au hakuna tatizo lolote kweli?
Hakuna tatizo.
Hapana. Adrian. Kwa hiyo umefanya utaratibu gani? Umeenda polisi au umefanyaje?
Polisi ya polisi nilikwenda. Polisi nimekwenda. Lakini najua ni mtu mzima. Hayuko kwenye matatizo labda kama ametekwa na nini, si no.
Ah, Adrian. Hebu Adrian, jaribu kuangalia vizuri. Sio mambo yako yale ya
Hapana, yale mimi sasa hivi nafikiri sasa hivi mimi nimetulia kabisa. Yani yale mambo hapana, yani
Kweli?
sijui yani, lakini mimi kwa sasa hivi yani yale mambo hapana, yani nipo na mambo mengi tu kichwani.
Jaribu kuangalia vizuri rafiki yangu. Inawezekana pia mambo yako ndo yamesababisha. Jaribu kufuatilia vizuri. Lakini tutasaidiana. Pole sana lakini.
Nashukuru bwana, asante.
Ehe, unanikumbuka?
Hapana. Hapana.
Kuna siku ulikuwa unatembea barabarani, sijui ulikuwa unawaza nini. Kuna gari moja ikakosa kosa kukugonga. Baadaye kuna mtu alishuka akakuomba radhi na nini, lakini kama mlipishana kauli hapo ukaondoka.
Kuna mdada mmoja hivi nilitokea. Usiniambie ni wewe.
Ndo mimi.
Kweli dunia bana.
Milima haikutani lakini binadamu wanakutana. Vipi siku ile haukuumia popote?
Hamna, wala sikuumia. Ila nilishtuka tu ndo maana.
Nisamehe sana. Unajua sasa unapokuwa unaendesha gari sometimes unakuwa na mawazo. Anyway, nilivyokuona pale ofisini, mimi nikakukumbuka na ndio maana hata nimekukaribisha mpaka ofisini kwetu hapa. Mimi hapa ni ofisini kwetu. Baba yangu ni mwenye hii kampuni.
Oh.
Yeah. Karibu sana.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Si nimekuona lakini sijajua labda ulikuwa una issue gani.
Mimi
Michelle.
Yes, daddy.
Ah, kijana. Habari?
salama shikamoo.
Ulipotelea wapi? Nilikuwa nakutafuta bwana.
Adrian, kwanza unatakiwa ujue kabisa kwamba wewe ni mwanaume wa maisha yangu na siwezi kuishi bila wewe. Sawa? Alafu unavokaa unaniuliza eti mke wako yuko wapi? Kwani mimi nani? Mimi si mkeo? Eh? Mimi mke wako yuko wapi? Mimi mke wako nimekwambia ukitaka ujue mke wako alipo, fuata masharti yangu. Kwanza unatakiwa hata ukiwa unakuwa unamkaribisha mwenzio. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani swala la mkeo, yaani swala la mkeo. Swala la mke wako mimi najua. Lakini kikubwa wewe ufanye kama mambo yangu unavyotaka.
Unataka nini sasa? Uniambie unataka nini?
Si ngoja kwanza nitafune.
Sikiliza bwana. Naomba please yani. Ya kwangu mimi na wewe twende, ya kwangu mimi na wewe. Niachie mke wangu please.
Yaani kikubwa kilichopo, ufuate masharti yangu, mimi nikwambie mke wako alipo wapi. Rahisi tu mbona? Yaani ni kitu cha achukui hata masaa 8 wala 10. Yaani ni sekunde tunamalizana.
Kamila.
Sekunde. Kwa muda huo unakaa unafikiria fikiria kitu gani kinafanyika. Una nani? Tunakuwa tunaongea.
Umemaliza?
Asante.
Ah, malizia tu.
Mimi nimeshiba. Imetosha. Kwa hiyo
Ah.
yaani ni kidogo tu. Kwa hiyo kubali, unakubali nikwambie hicho kitu au hutaki, niondoke zangu, mke wako aendelee kupotea.
Hem, niambie.
Sogea.
Kwani kuongea hivyo uwezi?
Sasa unaona wewe hutaki, unasogea usogei.
Baada ya ile siku nikaondoka, manake nilipishana kauli na mtu, kwa hiyo sikutaka matatizo, nikaondoka.
Ah. Unitafute kesho. Kesho uje tuongee ofisini.
Kweli?
Sawa?
Nitashukuru sana.
Michelle, ukitaka kufanya movement yoyote unishtue.
Sawa, hamna shida.
Sawa?
Haya.
Unitafute kesho bwana.
Sawa mzee wangu.
Okay.
Nashukuru.
Mnafahamiana?
Hapana, ndio maana nimekuambia leo ni mara ya pili nakuja hapa. Mara ya mwisho nilipokuja hapa, nilikuja nilikuwa na shida ya kazi.
Eh.
Kwa hiyo nilikuja kuangalia kama kuja kuomba kazi kama kuna chochote.
Ah, okay. Ah, okay.
Sasa nadhani mzee amenikumbuka.
Basi okay, ni vizuri. Mi naamini ukiongea naye vizuri ni mtu mmoja ambaye yuko peace. Kwa hiyo kama anaweza vyovyote kwa kukusaidia, atakusaidia, hamna shida. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana.
By the way, mimi naitwa Michelle. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Tony.
Karibu sana Tony.
Asante sana.
Haya.
Haya. Kazi njema.
Haya, na wewe pia.
Haya.
We! Unataka utaki? Adrian, si unamtaka mkeo? Si unamtaka mkeo? Aya. Maana hapa lipstick inaweza ikawa shida.
Ngoja bwana basi kidogo bwana, usio unanivuta.
Ngoja, wewe si mtu mzima ambacho hujui kitu gani?
Ah.
Wewe si mtu mzima?
Sikiliza bwana, vitu vingine tu nani mbele za watu hapa nikupige busu hapa.
Eh. Watu kwani wenyewe huko watu wanajua mimi nawe nani yangu?
Kama umenitege, sikiliza, kama umenitegeshea hivyo ili ndio niachane na mke wangu vizuri.
Wana
Kwa sababu unachotaka ni kubusu hapa.
huyo mkeo.
Kama kuna watu wanipige picha hapa, apeleke kwa mke wangu.
Aya, acha.
Mke wangu aone, tuachane mimi na mke wangu. Ndio unachokitaka wewe. Mke wangu mwenyewe unaye wewe mwenyewe.
Aya, unanimtaka mkeo, mtaki mkeo?
Namtaka.
Nibusu.
Tukubaliane kwanza kabla ya kukubusu.
Nibusu alafu kile
Ah, sikiliza. Tukubaliane kwanza kabla ya kukubusu. Sije kwa kuna watu hapa. Alafu
Adrian nisikize, kuna unajua muda unaenda. Kuna mambo jambo nitakwambia na busu. Nibusu tuondoke. Tukafanya kile tulichoongea.
sogea basi.
Sio hivyo kimapenzi niite sogea. Sio sogea basi. Ha? Sasa mbona hapo umekufa?
Jaribu.
Sasa mbona gari hujaingiza? Adrian, gari hujaingiza.
Ah. Tukubaliane kitu kimoja. Mambo ya gari ya kila kitu niachie. Sawa mama? Hapa nimekuja na wewe ni nyumbani kwangu, hapa naishi na mke wangu. Sawa? Kwa hiyo nimekuleta hii kwa maana hii moja. Ninachotaka ni kumpata mke wangu, sio kwa maana nyingine. Tuheshimiane. Yaani kihivyo tu mimi ndio ninaweza kukueleza. Tumeshafika hapa, tuende ndani.
Unajua muda mwingine wewe unanichekesha. Kwa hiyo kama huna shida, niondoke zangu, uendelee kumtafuta mkeo. Kwa sababu naona masharti yamekuwa mengi, sijaingia hata ndani ushaanza kunipatia masharti. Naomba niondoke umtafutie mkeo mwenyewe.
Wewe si ndio umeniambia kwamba tumeaidiana nini?
Sawa, lakini kwa nini? Si tumekubaliana? Sasa kwa nini nifikie hapa yani hata una karibu, hamna mapenzi, maana yake ni
Ah, sio karibu, si karibu nataka karibu ya vipi? Karibu si nimekwambia karibu ndani hapa mpaka tumeingia ndani hapa.
Adrian.
Kabla ya kuingia kwa ndani si lazima tupeane masharti.
Adrian.
Kila sehemu ina vigezo na masharti na vyote lazima vizingatiwe.
Okay. Sasa sikiliza. Kama mapenzi yenyewe hapa nje tu, nje ndio yako hivi, uko ndani siwezi ukaniua. Bora niondoke. Sawa? Kwa hiyo kubali.
Kwa hiyo unaogopa kuuawa, umri wote unaogopa kufa.
Kwa sababu una mapenzi. Nipe customer care za mahaba.
Yaani wewe umri wote unaogopa kufa. Ka.
Naomba mahaba unipetipeti nijue kabisa kwamba niko na bebi wangu naenda kuenjoy, sawa? Ndio nidhalilishe hivyo ndani.
Mwanamke wewe.
Mimi ndio chaguo lako. Twende ndani.
Twende ndani bwana, taka rudi. Ngoja kwanza bwana, usinishike kwanza bwana.
Adrian, sasa nikushike wapi?
Ah, twende ndani.
Na wazimu.
Maisha ya bongo,
Nikamwambia bana matatizo yangu. Kaambia bana mzee kuna moja mbili tatu natafuta kazi.
Baba akaja kukuulizia hapa sasa hivi, nenda kamuone.
Eh?
Pole na aliyokusibu. Baba akaja kukuulizia sasa hivi, nenda kamuone ofisini kwake. Akaja kuuliza.
Umemwambiaje?